Ni siku nyingine mtazamaji wa TBC1, tunakukaribisha katika kipindi cha Shambani. Shambani hii leo tupo wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo leo hii tutazungumzia kilimo cha parachichi. Parachichi ni zao ambalo linatumika kama tunda, lakini inaambiwa parachichi pia ni dawa, kwa sababu lile kokwa lake likisagwa vizuri unaweza ukapata dawa mbalimbali. Lakini naambiwa dili kubwa iliyoko kwenye parachichi kwa sasa ni utengenezaji wa mafuta na vitu vingine kama hivyo. Leo hii nitakukutanisha na afisa kilimo kutoka shamba la Nkonya Farms Limited lililopo hapa wilayani Magu mkoani Mwanza, ambapo atatuelewesha kwa kina namna bora ya kufanya kilimo hichi cha parachichi. Jina langu ni James Lerombo, usiondoke.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Hapa niko na Petro Mabagala, yeye ndio afisa kilimo wa shamba hili la maparachichi. Habari za kazi kiongozi?
Ni nzuri.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Bana, leo watazamaji wanataka kujifunza kilimo cha maparachichi. Kinafanyikaje hichi?
Ya kilimo cha parachichi kinafanyika katika mfumo fulani hivi ambapo kabla hujakianzisha kuna vitu ambavyo inabidi uvifahamu kwanza. Kitu cha kwanza, lazima uwe na ardhi ya kudumu, kwa sababu parachichi ni zao la muda mrefu, karibia hadi zaidi ya miaka 100 na. Kwa hiyo huwezi kuwa na shamba la kukodi, lazima uwe na ardhi ambayo ni ya kwako, lakini uwe na uhakika kwamba una maji ya kutosha hapo au yako karibu, kwa sababu parachichi zinataka maji muda wote. Zina mizizi mifupi ya juu juu, hazifati maji chini, zinatakiwa tu zilowanishwe zichukue maji kwa juu, kwa maji hayatakiwi kupungua. Lakini pia inahitajika wafanyakazi shambani. Hayupo mtaalamu wa kilimo, lakini kuna wafanyakazi wengine ambao sio wataalamu ambao watakusaidia katika kazi hizo. Lakini pia uhakika wa mbolea hasa ya samadi, ujue itapatikanaje ili uilete shambani. Lakini pia kuna mbolea za viwandani kwa ajili ya kukuzia. Halafu pia ujue kwamba eneo hilo ulionalo ni eneo la namna gani, kwa sababu parachichi ziko katika mazingira mawili. Kuna parachichi ambazo zinakuwa sana katika maeneo za nyanda za juu na zingine nyanda za chini. Naposema nyanda za juu namaanisha maeneo ambapo kuna baridi. Kwa mfano kama Tanzania hapa kuna Kilimanjaro, tuna maeneo kama kule Mafinga, Arusha, kule Makete, Njombe.
Arusha, Njombe huko.
Hapo parachichi zinazokuwa vizuri hapo ni zile za kisasa. Mfano kuna Hasi, kuna Intinga, kuna Fuete ambazo zinakuwa sana katika maeneo hayo, lakini eneo la kitropiki, lakini upande wa baridi. Lakini kwa parachichi zingine zipo ambazo zinakuwa katika maeneo ambayo nyanda za chini, ambapo ndizo kuna parachichi hizi za kienyeji ambazo tunazo humu ndani, zinaitwa Ikulu, ambazo ndizo tulizozi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba nina shamba katika ukanda upi, ili uamue aidha ni za kienyeji au za kisasa, ujue zinakuwa upande huo. Alafu baadaye ndio ujue kwamba mbegu utazitoa wapi na namna ya mtaalamu atakayekuwa anabebesha kama ni za kubebeshwa na vitu vingine kama hivyo.
Nashukuru sana. Sasa hapo umezungumzia mahitaji muhimu. Sasa twende tukaanze kilimo chetu cha parachichi. Hatua ya kwanza ni ipi Bwana Petro? Nazungumzia kwa upande wa utambuzi wa mbegu bora ya parachichi.
Mbegu bora za parachichi zote ni mbegu za kienyeji. Parachichi lolote ile liwe hata la kisasa linatokana na mbegu za kienyeji. Unaenda katika shamba ambapo kuna mbegu za kienyeji unazichukua. Lakini muda ukijua kwamba unataka kupanda ukanda gani. Jambo la muhimu sana. Nataka shamba langu liko ukanda gani? Kwa mfano huku Mwanza kanda ya ziwa ni ukanda wa chini ambapo kuna joto jingi. Hauwezi kupanda mbegu za kisasa zikakubali. Na hata humu tulijaribu ili kuonyesha watu vilivyo, zimegoma mpaka sasa hivi hakuna hata moja. Kwa hiyo mbegu zinachukuliwa katika maparachichi yaliyoiva ya kienyeji. Unafika, unachukua viriba, unachukua zile mbegu za parachichi zilizoiva, unapanda. Ndani ya mwezi mmoja hadi miezi miwili zitaota. Na baada ya zikishaota unaziachia miezi tena miwili. Zinatosha kubebeshwa kama unapanda katika nyanda za juu kusini kama kule Iringa au Arusha, Kilimanjaro kama nilivyokuambia. Na tunabebesha ili kupunguza muda mrefu wa kuzaa. Kwa sababu ukilipanda lenyewe ile mbegu mpaka lenyewe ukaliacha liwe parachichi ni miaka 5 mpaka 7.
Sasa utatumia muda mwingi sana. Lakini kama unataka mbegu kwa ajili ya parachichi za maeneo ya joto, unaweza ukabebesha, lakini ni parachichi za kienyeji ukabebesha na kikonyo cha kienyeji. Lakini chanzo cha mbegu sahihi lazima ziwe parachichi za kienyeji ulizozichukua shambani, au kama ni sokoni ziwe za kienyeji, zisiwe za kisasa. Ndizo zitakazo kuja kubebeshwa kama unataka, au kufanyiwa grafting au kuzipanda bila kuzibebeshwa, alafu unapata parachichi. Kwa hiyo mbegu lazima zitoke katika chanzo cha mbegu za asili ambazo za kienyeji.
Kwa hiyo mbegu ya parachichi ni lile kokwa la ndani au unakosea?
Ya, ni lile kokwa la ndani ambapo ukinunua ile parachichi lililoiva vizuri, unapomenya ile parachichi unabakiza ile kokwa la ndani, unaweza ukaliondolea kale kangozi kake, alafu unalipanda kwenye kiriba katika udongo uliochanganya vizuri na samadi, alafu unapumba pamoja na mchanga ili kufanya mzunguko mle ndani wa hewa uwe mzuri. Alafu unapanda pale kwenye kiriba cha inchi 5 au 6. Ukishapanda mle ndani unaweka kwenye kivuli cha kitalu, alafu unasubiri kwa mwezi mmoja hadi miwili ndipo zinaanza kuota.
Mtazamaji wa TBC Shambani, huu ni mfano wa kiriba cha mbegu ya parachichi. Unasema ni inchi 6?
Yeah.
Inchi 6. Tulikuwa tunazungumzia, hebu niambie huu udongo unatengenezwaje sasa kwa ajili ya kuweka kwenye kiriba chetu cha kupanda parachichi letu baadaye?
Udongo wa kupanda parachichi unaandaliwa pembeni. Kwa tunachukua udongo wenye rutuba sehemu ambapo hujawahi kutumika. Mfano tunaweza tukaenda maeneo ambapo ardhi haijalimwa sana, tukachukua udongo tukauleta, alafu tunachukua na pumba tunaweka ndani ili zile pumba zile zinashikilia unyevu, unapomwagilia unyevu unakaa. Alafu pia pumba za mchele hizi za kawaida ambazo hazijawa zile zinazo mchele uliokobolewa, tunachukua tunachanganya, alafu tunaweka na samadi.
Pumba za namna gani sasa? Aha.
Tukishaweka na samadi, alafu tunachanganya, alafu tunaweka ndani ya kiriba, alafu unaweka lile likokwa lako lile ambalo ndio limbegu, alafu hapa hivi unaweka majani, unaweka pumba zingine juu kama kuhifadhi kwamba maji uliyomwagilia yasiishe juani. Alafu unaweka chini ya kile unatengeneza kitaru hivi, unaweka juu yake majani, alafu unaweka hii lile dude lenyewe hili likiriba unaweka chini mule, alafu unakuwa unamwagilia.
Ili kiriba sasa.
Hapo unasubiri mwezi mmoja hadi miezi miwili ndipo itokezee kuota. Kishaota unasubiri tena miezi miwili ili kuifanya ikue, ili kubebesha. Mfano kama hii hapa haijatosha kubebesha mpaka iwe na unene wa penseli.
Aha.
Ndipo inatosha kubebesha, unachukua kikonyo na kuja unabebesha, unapata mbegu. Kikonyo ambacho mtangazaji kina ambacho ni kwa ajili ya ubebeshaji, lazima unaingia kwenye shamba unatafuta. Kwa mfano kama unataka parachichi katika ukanda wa nyanda za juu ambako ni za kisasa, unaenda kwenye shamba ambako zimepandwa parachichi za kisasa. Mfano hasi, unafika unachukua kikonyo ambacho kina tabia zifuatazo. Kisitoke katika mti ambao tayari umeshatoa maua. Mti ukishatoa maua, kama hapo maua yangekuwa yametoka, ukishaanza kuchanua, unakusanya maji mengi sana unajaza humo kwa ajili ya kuwa unalisha maua. Kwa hiyo ukikata tu maji yanaisha, kinakauka. Kitafika shambani kimeshakauka. Lakini pia kuna homoni inayotumika katika ukuaji, itakuwa imeshatumika kukuza huku maua. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikiweka hakitakuwa, kwa sababu ile homoni iliyokuwa imetunzwa inakuza imeshatumika kwenye maua. Kwa hiyo unakuta homoni ile inayosukuma ukuaji imeshatumika kwenye maua. Alafu pia la tatu, utakapokuwa umeweka kikonyo hiki umekitumia pale, kwa wakati kimeshatoa maua, tulitegemea hayo maua yatokee kwenye nini? Kwenye mche tuliobebesha. Kwa hiyo itakusubirisha muda mrefu kuja kupata maua, ambapo sasa paka ni jitihada na kitakufa homoni huwa vinakufa kwa sababu vinapoteza maji mengi, alafu homoni hamuna. Kwa hiyo ni vikonyo ambavyo tayari havifai. Kwa hiyo tunataka vile ambavyo vinaelekea kwamba mche unaelekea, tunajua kuna kipindi kinaitwa dormant period, kipindi ambapo sasa mmea unajipanga uje utoe nini?
Matunda.
Maua.
Aha.
Tunakichukua ili zile homoni zihusike sana katika ukuaji, kwa sababu bado kina zile homoni na pia bado hakijapoteza maji mengi kwa ajili ya kuyatumia kule kwa ajili ya maua. Kwa hiyo unavichukua hivyo vikonyo, ndipo unakuja unabebesha kwenye mche wako hapo.
Nashukuru sana. Hapo tumeshabebanisha na tuseme miezi yetu 4 imekamilika.
Baada ya kubebesha, tuna mwezi, unasubiri mwezi mmoja ili kidonda kipone, ndipo unakuja unatoa ile kuna ile tape ile ambayo tumeweka, alafu unaanza kuhudumia. Alafu kutoka ulipobebesha ndipo unakaa sasa miaka miwili.
Hadi miwili na nusu hadi mitatu ndipo unategemea kuanza kuvuna zao ya kwanza.
Maandalizi ya shamba kwa ajili ya kupandikiza sasa miche yetu inafanyikaje?
Kwanza kabisa udongo wake ufanyiwe utaalamu unaitwa soil analysis. Shamba lako ambalo limeshakuwa la kwako la kudumu, lazima wataalamu waje wachukue kitaalamu, wana watu wa agronomy wa udongo wanachukua wanapima ili wajue shambani kuna nini kwenye ardhi ambacho ni chakula cha mmea na kuna nini ambacho hakimo ila parachichi linakihitaji, ili unapokuwa unaweka ujue kwamba kile ambacho hakimo niwe na kiongeza kupitia kwenye nini, mbolea za viwandani au mbolea zingine. Naona? Kwa kitu cha kwanza unaangalia udongo, ni udongo wa utifutifu ndio ni mzuri, lakini upime ujue vilivyomo, ndio kitu cha kwanza kabisa. Cha pili ukishagundua hilo, alafu unachimba mashimo. Mashimo katika shamba, na shimo la kali lisipungue futi 6 kwa 6. Kwa linakuwa upana ni 6, 6 ni 6 upana wake wa duara ule, alafu chini pia ni 6. Alafu baadaye udongo unaochimba zile futi 6 za kwenda chini, zile futi 3 udongo unaoweka pembeni, futi 3 za kwenda chini unaweka pembeni. Maana unavyozidi kwenda chini unakuta udongo hauna mbolea, hatutauhitaji kurudisha. Alafu baadaye unachukua mbolea yako ya samadi ambao ulikuwa umeiandaa imeshaiva kabisa, unaichanganya na ule udongo wa juu, unarudisha mule kwenye shimo. Alafu unaanza kumwagilia, unasubiri mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Ndio maana unapokuwa unabebesha tu pale kitaruni, huku shambani wewe umeshafanya nini?
Umeshaandaa.
Umeshaandaa mashimo, kwa sababu muda unaposubirishia kule ili ikue na kukaa vizuri na kuota, huku shambani mbolea imeshaoza kabisa, ili utakapoleta ukute tu mbolea ilishaoza, sije kaunguza mizizi ya nini ya mmea utakaouleta kama ikiwa ni mbichi. Hicho kitu cha msingi. Kwa hiyo utaandaa mashimo na mbolea ulishaandaa, alafu waweka umwagiliaji upo. Baada ya kuwa mwezi mmoja au miezi miwili, unahamisha kutoka kitaruni unaleta kwenye shimo ile ambayo umeshaweka mbolea sasa. Unafukia vizuri, unasimika, unaanza umwagiliaji. Na pale utakapoweka, inashauriwa kama kuna uwezekano kuzuia uharibifu, kwa mfano kama kuna mbuzi mbuzi pale, unaweka namna ya fence ili kwamba mbuzi wasije wakaingia. Lakini ukishaweka hapo inatakiwa tu umwagiliaji sasa, na kuwa unatunza miche, alafu hauna usumbufu sana ndio ya parachichi. Ukishaweka shambani ni kule tu kuwa unamwagilia.
Hivi umwagiliaji unafanyikaje?
Inategemea na wewe mwenyewe ulivyojiandaa mwenye shamba. Lakini waga kuna umwagiliaji wa kutumia drip irrigation, yale mabomba yale ya matone. Unaweka tenki, maji yanakuwa yameingia, yanashusha maji wakati unafungulia kwenye tenki, kama umefikia katika kiwango hicho. Na kama mazingira hayo hayako sawa, unaweza ukaajiri watu kuwa wanamwagilia kwa ndoo.
Kwa ndoo.
Ili mradi tunachohitaji ni kwamba muda wote unyevu unyevu usikome, usipungue kwenye eneo lile la mche ulipo.
Kwa siku moja naweza tukamwagilia mche wetu ukakaa sawa tu.
Ukimwagilia asubuhi mfano leo vizuri, utamwagilia kesho asubuhi tena. Kwa almost kila siku unamwagilia kulingana na hali ya hewa. Kama hali ya hewa kuna wakati wa kuna mawingu mawingu, maji yanakuwa yapo ya kutosha, unaweza ukapitisha hata siku moja ukamwagilia, baada ya siku hiyo moja, leo Jumatatu ukamwagilia, ukamwagilia Jumatano.
Kingine naona shambani kuna nafasi, umeacha nafasi kati ya mche na mche au mti na mti. Naona kama nafasi ni kubwa sana, alafu shamba linabaki halina kitu kingine chochote. Mbona kama naona kama tunapoteza ardhi kubwa sana bila kutumia, kwamba hapa tungeweza hata kulima mazao mengine, kwa mfano tukalima nyanya, tukalima au parachichi ichanganywe na zao lingine.
Hapana. Tumekuwa tukilima nyanya na tuna mpango wa kulima shamba lote. Nyanya, karanga, vitunguu vinaruhusika, na ndio maana hizi space tunakuja kuzitumia zote, na ndio mpango wa kampuni. Na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu zinatusaidia pia kutunza unyevu. Unapokuwa umezipanda, alafu unapokuwa unazihudumia zile, unakuwa unahudumia pia shamba la parachichi, kwa sababu majani yale yangetumia nini, ile rutuba ambayo iko ardhini. Kwa hiyo unaruhusiwa kulima vyovyote humu ndani, yani shamba ukawa unatumia, unavuna, alafu hizo pesa ndizo zinaliendesha nini shamba. Utakuwa ni mlimaji wa kitaalamu wa akili, na ndio ambao tunaufanya shambani. Na tumekuwa tukifanya hapa sasa hivi, tulikuwa hatujafanya tu kwa kipindi cha miezi kama 6 iliyopita.
Nzuri sana ile. Kwenye parachichi vipi? Hakuna changamoto za magonjwa?
Zipo changamoto za magonjwa, lakini parachichi ugonjwa sana ni fungus.
Fangasi hao hasa yanaweza kutokana na maji unayoyatumia kumwagilia. Unaweza kutoka katika maji yaliyotuama dimbwini ambayo hayatembei. Kwa hiyo yanakuta na fungus. Ukileta fungus wale wanashambulia mizizi, unaanza kuona sasa maparachichi yanakakamaa, yanaanza kuwa na njano kwa sababu fungus wapo. Alafu kingine, ukitumia maji ambayo yana chumvi chumvi, kuna udongo mwingine una chumvi sana. Ukija yale maji naye yanasababisha parachichi afya yake isikae vizuri, hayapatani kabisa mizizi yake na chumvi. Lakini hasa hasa sana ni fungus, na wengine wanakuwepo ardhini. Naona unapokuwa, ndio maana tunapokuwa tunatengeneza zile shimo, unajua kwamba ule udongo unaoutumia baadaye tunapiga dawa pale kama tahadhari.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mfano mwaka wa kwanza wote tunapokuwa tumepanda tukimeshaweka na zile na yale mapumba haya ndo tunayatumia sisi pale kwa ajili ya kuhifadhi maji, umwagiliaji unatakiwa. Lakini kwa mwaka wa kwanza mzima almost lita 10 kwa siku zinatosha kwa mti mmoja wa parachichi.
Lita 10.
Lita 10 tu, ile ndoo ile ndogo ile ukimwaga pale inaweza kukusaidia mpaka kesho. Lakini ukishafika mwaka wa pili tayari zinakuwa lita 20.
Maji yana kiwango cha maji kinaongezeka.
Maji yanaongezeka kwa sababu mti unakuwa na unakula chakula kingi. Maana maji ndio yanayoroanisha kule ardhi ili chakula kichukulike. Kwa hiyo ni kama mtoto bakuli yake akiwa mchanga na bakuli ya kwako mtangazaji. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Tofauti.
Kwa hiyo alafu utakapokuwa unaendelea kukua wewe mwaka wa kwanza utakuwa unaona kuna maotea yanaotea otea, alafu yanakuja kugawanyika gawanyika. Mfano hii miche hapa ilikuwa kama mitatu. Unaona hii hapa?
Ano mama ya kata hayo.
Sasa unakuta unaamua kwamba ili kufanya mti wako wewe mmoja mkubwa ili ukupe matunda mengi unapunguza. Mfano kama unaweza ukaamua hata huo ungekatwa mapema ili kufanya uwe mnene, au unaweza ukaamua ubakize trunks mbili hizi, lakini sio tatu, kwa sababu zitanyang'anyana chakula, kitakuwa vyembamba alafu vitatu, havitakuwa na matunda mengi. Kwa hiyo upogoleaji mwaka wa kwanza utaendelea mpaka mwaka wa mwisho, na unapogolea baada ya kuwa umevuna. Ndio kupogolea ni kukatakata matawi yasiyohitajika, mfano kama kuyapunguza.
Kupokelea inaweza kuwa lugha ambayo kidogo ngumu kwa watu wengine kuelewa. Kuyapunguza.
Mfano kama kuna matawi tu yamekaa huku chini, unaona hayaweki maua, ila yanakula tu kile chakula, unafanya nini? Unayatoa. Au mengine unaona yanadairi kama yanakauka au kama yanataka kuugua, unayatoa ili asije akaambukiza matawi mengine.
Naondoa.
Kwa hiyo ili kubakiza majani machache ambayo yatakupa matunda yenye nguvu, kwa sababu haya matawi mengine nayo yanakula chakula ambacho kingelishwa kwenye nini? Kwenye matunda. Kwa hiyo huo upunguziaji ni miaka yote, umwagiliaji ni miaka yote, tofauti ni kiwango cha maji. Mbali na samadi, tuna mbolea ambazo ndani yake zina boroni za viwandani ambazo tukiziweka, unaweka gramu 40 kwa mche wa mwaka mmoja, miaka miwili na kuendelea, gramu 40 zinatosha.
Samani.
Wakati ambapo mmea unaelekea kutoa maua, ili kufanya maua yasidondoke, maana boroni inazuia udondokaji wa maua sana kama unamwagilia vizuri.
Mtazamaji, huyo ni Petro Mabagala ambaye yeye ni afisa kilimo katika shamba hili la Nkonya. Leo hii amezungumza kwa kina kabisa namna bora ya kujiingiza katika kilimo cha parachichi. Sasa mtazamaji, ili ujue kuwa kilimo hiki kina fursa, nataka nikukutanishe na mkurugenzi mtendaji wa shamba hili. Yeye atatuelewesha kwa kina namna bora ya kupata sasa faida kupitia kilimo cha parachichi. Anaitwa Sam Junior.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kwanza hongera kwa kuona fursa katika kilimo.
Asante sana.
Hivi kuna fursa katika kilimo? Kijana anaweza kaona akasema ni kazi za watu waliopitwa na wakati.
Hiyo sio la uhakika, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba katika Tanzania yetu hii kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba Mtanzania wa kawaida anaweza kufaidika katika kilimo. Kitu cha muhimu kuliko vyote ninaweza kujiongelea mimi mwenyewe katika kilimo hichi cha parachichi, jinsi mtu anavyoweza kufaidika. Kwenye parachichi mnyororo wa thamani huanzia pale mkulima anapolitoa parachichi lake shambani na kwenda kuuza katika masoko haya ya kawaida. Ni sawasawa tunaenda mtu sokoni kununua parachichi na unalikuta linauzwa bei ya leo 1000. Pale mkulima anaweza kafaidika kwa kiasi kikubwa, faida ambayo sio chini ya shilingi 500.
Ndicho mlicholenga nyie Nkonya Farm kwamba kuuza maparachichi kwa Mtanzania mmoja mmoja kupitia masoko yetu ya ndani hapa.
Ni lengo letu moja wapo, lakini lengo kubwa hasa ni kutumia hii parachichi kuchakata mafuta ya parachichi ambayo tutaweza kuuza mpaka nje ya nchi.
Kwa hapo tunaelekea kwenye ile utekelezaji wa Tanzania ya viwanda sasa. Ujio wa kiwanda chenu cha uchakataji wa maparachichi inaweza kaleta fursa gani hasa kwa Watanzania sasa, hususan wakulima ambao nadhani ndio mimi siku zote nawapigania kuamini kwamba wananufaika na kilimo wanachokifanya?
Unajua, ukiangalia katika soko la kuuza parachichi lenyewe, mkulima anapata matatizo mengi sana. Tatizo la kwanza naweza nikaongea ni wale watu wa katikati, aidha watu wanaita brokers, madalali.
Madalali.
Dalali anaweza akamfuata mkulima kwa bei ambayo kidogo sio inayomnufaisha mkulima, lakini mbaya zaidi ni kwamba dalali huyo atachukua mzigo wa 50% tu kwa kuchagua maparachichi yale yaliyo mazuri peke yake, na yale ambayo hajafikia kiwango mkulima huachiwa na anaharibika, na hiyo hasa ni hasara ya nani? Ya mkulima. Kwa hiyo sisi tutakapokuja hapo ni tutaweza kuchakata maparachichi yote. Muhimu tu lisiwe limeoza, lakini kama liko halijafikia kuiva zaidi ya 60%, tunalichukua na tunalichakata. Tunanunua kutoka kwa wakulima wote, hatuchagui. Kwa Mwanza hapa kwenye kilimo cha parachichi nadhani sisi hapa ni wa kwanza, na hivyo ni kusema tu kwamba parachichi Tanzania yanatosha, na sisi tuna mategemeo ya kuchakata paka tani 5,000 kwa mwaka. Kwa hiyo mkulima ana nafasi kubwa ya kutuuzia sisi maparachichi. Shamba letu tu hili hapa lina uwezo kwa sasa kutoa maparachichi tani 400 tu. Kwa hiyo tutahitaji maparachichi mengi ya kutosha ili kuweza kuchakata mafuta ya parachichi.
Hivi mafuta haya yanachakataje? Mtazamaji anaweza sielewe.
Kuchakata maparachichi huanzia pale tunda linapotoka kwenye mti, matunda yaliyoanguka, matunda ambayo yamekataliwa kwa ajili ya viwango, matunda pia hata yale ambayo yamekubaliwa, huwa tunachukua tunayaosha. Yakishaoshwa vizuri yanaingizwa kwenye kitu kinaitwa disida, yaani ile inayosaga parachichi pamoja na mbegu yake na maganda yake ili kupata kile chakula cha parachichi.
Maganda yake.
Na baada ya pale mfumo huo utapelekea ule uji utakaotoka pale kupelekwa kwenye kitu kinaitwa malax. Sasa ile malax itachemsha mpaka degree 40, nyuzi 40 unaweza kusema vizuri zaidi. Kutoka kwenye ile process utaingia kwenye kitu kinaitwa decanter centrifuge. Sasa decanter centrifuge yenyewe ndio itakamua yale maparachichi kupata mafuta. Kawaida parachichi ina mafuta kuanzia 15% ya chini na kwenda mpaka 25% ya juu. Kwa hiyo pale tunakamua mafuta yote, na kwenye kile kiini ambacho ni mbegu yenyewe kuna 7% ya mafuta mule ndani tunaweza tukaipata. Kwa hiyo tukishakamua yale mafuta yote yanaingia sasa kwenye centrifugal purifier ambayo yenyewe pale sasa ita purify, itachuja, itatenganisha ule uchafu wote, maji na solids zilizokuwa zimebaki mule ndani kidogo. Baada ya hapo sasa tutapata kitu kinaitwa crude oil. Sasa ile crude ndo ni mafuta ghafi yale, mafuta ghafi ya mwanzoni kabisa.
Mafuta ghafi wanaita.
Sasa pale ndo mtu anaweza kuchukua yale mafuta kuamua kutumia yale mafuta chochote anachotaka kufanya, aidha kwenye nywele, kwenye ambayo ni vipodozi hasa, au anaweza kutumia kwenye kama mafuta ya kula, au anaweza pia kutumia hata mafuta yale kuweka kwenye vitu vidogo vidogo, biskuti, vitu tofauti tofauti, tegemea matumizi yake hasa.
Wengine pia wanasema ni dawa saa nyingine.
Wengine wanasema pia ni dawa, kwa hiyo ndio maana inaitwa pia pharmaceutical avocado oil. Kwa hiyo mkulima atafaidika sana kuwa na uhakika kwamba mzigo wake wote ataweza kuuza, na wala sio tu kuuza kama parachichi, lakini pia kuuza kama malighafi ya kupata na kuchakata mafuta ya parachichi.
Katika kuchakata mbali na mafuta, tunaweza tukapata nini tena? Kuna kokwa pale la parachichi.
Sasa lile kokwa unaweza kulitumia kutengeneza chakula cha samaki na zile pellet ndogo ndogo zile, au pia unaweza kutumia kama chakula cha kuku pia. Yeah, na umuhimu zaidi ni kwamba ukiamua kulisaga paka lile kokwa kupata yale mafuta yake, linaweza likatengeneza kitu kinaitwa organic fertilizer au mbolea asili. Ndio.
Vipi wakazi wa kanda ya Ziwa wamehamasika katika kilimo sasa cha maparachichi?
Hii itakuwa fursa kubwa kwao pia. Wakulima wa kanda ya Ziwa bado hawajawa na uwezo mkubwa wa kupeleka maparachichi yao nje ya nchi.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kuwa Shambani hii leo imekuacha ukiwa unatafakari namna bora ya kuanza kilimo chako cha parachichi. Ni kilimo ambacho ukifata taratibu zote za kilimo utakwenda kunufaika, kwa sababu unaambiwa kiwanda cha parachichi kinakwenda kuanzishwa kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, uhakika wa soko ni nje nje. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Mtangazaji wako ni mimi James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel wakishirikiana na Gift Donald. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1.
Tusi.